Wasala ni wanafunzi wangu wa kuanzia gredi ya 4 mpaka ya 8 na kuendelea mbele. Leo hii nimejaa kweli kweli kusudi niweze kuwafunza namna ya kuandika insha za methali. Kumbuka katika mambo ya uandishi kuna insha za aina mbalimbali, lakini leo hii ningependa tuangazie moja kwa moja namna ya kuandika insha za methali. Lakini kwanza tujiulize, je, methali ni nini? Methali ni fungu la maneno linalotumiwa kwa njia ya kimafumbo. Ni fungu la maneno linalotumiwa kwa namna ya kimafumbo. Methali hizi nazo hutumiwa kusudi ziweze kupasha ujumbe fulani. Kwa mfano, kuna methali ambazo hutumika kwa namna ya kutuonya. Kuna methali nyinginezo ambazo hutumika katika hali ya kutupa ushauri ama ukipenda nasaha. Na kuna methali pia, wanafunzi wapendwa na watazamaji, ambazo zinatumika kutuelimisha. Isitoshe, kuna methali zilizobuniwa na wahenga kwa madhumuni ya kututia shime ama kutuhimiza. Na pia ikumbukwe ya kwamba kuna baadhi ya methali ambazo hutumika ili kututia shime na wakati huo kututahadharisha endapo tujiepushe na kufanya mambo ambayo yanaweza kutusababishia balaa. Hebu sasa twende kenye moja kwa moja tuangalie ni vipi tunaweza kupanga insha ya methali. Je, ule muundo wa insha ya methali nao ukae namna gani? Hebu tuangalie. Unapoandika insha ya methali kuna ule mpangilio wa insha ya methali. Je, mwanafunzi anapoandika insha ya methali anastahili kuishughulikia vipi ule mpangilio, ule muundo? Hatua ya kwanza, endapo hiyo methali iko na maneno magumu ama msamiati, ni muhimu sana kama ibada mwanafunzi ayashughulikie pale katika haya ya kwanza. Kama methali nasema baada ya dhiki ni faraja, mwanafunzi achambue, je, ni nini maana ya dhiki na je, ni nini maana ya faraja? Ndiposa wakati anaandika insha yake amuelezee, achukulie kabisa yule ambaye anasahihisha insha yake ajui kamwe kabisa maana ya msamiati huu, ili aweze. Maanake kumbuka kwamba ni katika uandishi wa insha tunang'ang'ana kutafuta alama ya juu ili uweze kupasi mtihani wako. Kwa hivyo ni muhimu sana unapoanza kuandika ile hatua ya kwanza, tuone pale katika haya ya kwanza, uanze pengine kwa kuchambua ule msamiati uliotumika katika methali. Maanake methali nyingi huwa na msamiati. Ukishafanya hivyo, tunataka kuona ukieleza, baada ya kueleza msamiati wa maneno magumu yaliyotumika, hatua ya pili mwanafunzi aeleze maana ya nje na ndani ya methali. Methali huwa na maana ya nje, tuelezee ile maana ya juu juu, hiyo ndio nje, na baadaye utuelezee maana ya ndani ya methali. Hii methali hutumika kutuasa nini? Methali hii inatumika ili kutupa mwongozo wa aina gani? Na ukishafanya hivyo, tuelezee methali husika inavyotumika moja kwa moja katika maisha yetu ya kila siku. Je, methali husika ambayo unaandika methali juu, insha juu yake inatumikaje moja kwa moja katika maisha yetu ya kila leo? Ukishashughulikia hiyo, basi enda moja kwa moja uandike kisa ama ukipenda hadithi ambayo itadhihirisha ama itathibitisha ukweli wa methali husika. Lazima tuone kama ni methali ya mtaka yote asiyesikia la mkuu vunjika guu. Ni lazima tuone, uandike kisa ambacho tunaona mwana akazaliwa, akalelewa, akakua, lakini akaishia kutosikia la mkuu, na ndiposa mwishowe akafikwa na makuu, na haya makuu ndiyo ambayo yanafananishwa na kuvunjika guu lake. Hatimaye unapohitimisha insha yako ya methali ilivyo desturi, ni muhimu sana ukamilishe kwa kutumia methali hiyo hiyo, au pengine uhitimishe kwa kutumia kisawe cha methali husika. Na kwa sasa na kuandaa na kuomba ukae chonjo ili niweze kukupitisha moja kwa moja nikusomee mfano wangu mwenyewe ambao nimeuandika mwenye moja kwa moja, na methali ambayo itakupatia mfano wake ni usipoziba ufa utajenga ukuta. Narudia tena, usipoziba ufa utajenga ukuta. Asanteni. Wa insha ya methali, wanafunzi wapendwa, tega sikio ndiposa ufuatilie uone kama ni kule muundo nimesema upo. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Ufa ni mpasuko mwembamba unaotokea katika kitu kama kiambaza.
Maana ya methali hii ni kuwa ukidharau kuuziba ufa uliopo, hatimaye ukulazimisha kuujenga ukuta wenyewe. Methali hii hutumiwa kutunasihi tuonapo kitu fulani kinaanza kwenda vibaya au mvange, lazima tufanye juhudi za kukitengeneza, la sivyo tutaishia kupata madhara makubwa. Sumbua alilelewa akaleleka kwenye maisha ya kifahari na utajiri mkubwa. Yale angetaka ndiyo angefanyiwa. Angekooa vibanzi au chapati, mama angepitia mlango na baba dirishani, ili kuhakikisha kuwa vyote vimetiwa kwenye sahani ya Sumbua. Kadiri alivyodekezwa kama yai, ndivyo alivyozidi kuvimba kichwa na kuwa mkaidi kama mkia wa mbuzi. Alizibeba tabia hizo zake zilizokuwa kilahaifu hadi shuleni. Mbali na sifa hizo potofu, ulimi wake ulikuwa umejaa matusi na umbea. Sumbua angebadilisha weupe ukawa weusi na weusi ukawa weupe. Kila inzi alimdharau na kumwambaa kama ukoma. Gulamu aliwahangaisha walimu na kutishia kumchukulia hatua kali yeyote yule ambaye angedhubutu kumwadhibu. Ninakumbuka dhahiri shahiri tukio moja lililowatia kiwewe wote shuleni na kuwaacha midomo wazi mithili ya mzungu wa reli. Siku moja mama yake alifika shuleni akitweta kama umbwa aliyenusurika kumeza kutoka kwenye kinywa cha swira aliyejitahidi kummeza na mzima mzima. Kisa cha na sababu kuwa mwalimu wa darasa alizoea kumkemea mtoto wake kuwa afanyi kazi ya walimu. Hakujua kuwa mchelea mwana kulia ulia mwenyewe. La kusikitisha na kushangaza ni kuwa mama huyo alimvulia mwalimu libasi na kubaki uchi wa mnyama, akabaki na suti ya Mungu. Walimu wa kike walimrushia leso ili angalau ajisitiri, lakini wapi? Walimu wanaume nao walijaribu kufunika nyuso zao na kuchana mbuga ili kujiepusha kuona fedhea na aibu ya siku. Bibi mtu aliyepalilia maofu na kuyatilia mbolea, nayo yakakolea kuwa kukata ukuta na kutengeneza ufa. Alishindwa kuuliziba mapema bila kujua kuwa mzaa mzaa utunga usaa. Kijana alitoroka shule kwa yale yaliyofanyika na kuamua huo ukuwa mwisho wake wa masomo shuleni. Alijiunga na genge la wezi. Aligeuka na kuwa jizi ambalo lingekuuza na kuhesabiwa njenje ukiwa nalo bila kutambua linaloendelea. Kwa ukatili na unyang'anyi walo, wanakijiji wote waliamua kuliangamiza kundi hilo wakati ufaao. Umati wa watu ulijazana kama mchanga kujitazamia na kushuhudia pwagu lililokuwa limekatakatwa vipande vipande. Mama yake alipofika pale na kugundua kuwa ni mtoto wake, alizirai na kuanguka pu kama gogo la mti. Ilimbidi apewe huduma ya kwanza na baadaye kukimbizwa zahanatini kwa matibabu. Mama alishindwa na kufanya, kwani tayari maji yalikuwa yamezidi unga. Kwa vile angempata hai angejaribu kumwasia, lakini hayo yote yalikuwa ya ndoto ya alinacha kwake. Huo ndio mfano wa insha ya methali. Kwaherini wanafunzi.